Ovari za mwanamke huwa hazitaki hekaheka.
Ndio.
Ndiyo.
Ovari za mwanamke zinapenda kufanya kazi katika mazingira tulivu.
Mm.
Ndio maana tunasema hata mazoezi ni salama katika mwili wa binadamu,
Mm.
Ndio.
lakini mazoezi yanayokithiri ustahimilivu wa mwili wa mwanamke,
Mm.
Mm.
mazoezi haya huwa yanasimamisha utendaji kazi wa ovari.
Ndiyo.
Ndio.
Wanawake wengi ambao hushiriki mazoezi ya kimashindano,
Mm.
Mm.
mazoezi ya kutunisha misuli, mazoezi ya marathon, mazoezi ya mpira, mazoezi yenye hekaheka ya kuamshwa saa 11 unakimbia unafanya, yani mazoezi ambayo yanaweka mwili kwenye tension,
Mm. Eh.
Mm.
ovari huwa zinasimama.
Du.
Unashangaa mwanamke huyo anaona hedhi mwezi mmoja, anakaa miezi mitatu, anaona tena, kwa sababu ovari zinaona huyu mtu yuko kwenye hekaheka.
Mm.
Mm.
Tukimletea hedhi atapata mimba, hekaheka hizi hazitafanyika.
Mm.
Eh.
Kwa hiyo kinachotokea, ovari huwaga ina pause.
Inatulia.
Na hata mwanamke anapokuwa anaumwa ndani, ana kisukari, ana
Mm. Mm.
Mm.
msongo wa sumu. Kwa hiyo unapokuwa na magonjwa yoyote sugu katika mwili wako, mayai huwa hayakomai.
Mm.
Kwa sababu anaona kabisa nikikomaza yai huyu akibeba mimba kwa wakati huu alivyo hivi, ana uzito wa kilo 120, yuko katika msongo wa sumu, ana allergy kali, pressure inasoma 150 kwa 100, huku akiwa hana ujauzito.
Mm. Haifai. Mm. Mm. Ah.
Je, kama akibeba mimba itakuwaje?
Akiwa
Mm.
Sukari inasoma 20, akibeba mimba itakuwaje?
eh.
Ngoja kwanza tusimamishe hili zoezi.
Sawa sawa.
Mayai yanasimamishwa kukomaa, baadaye sasa ndo ovaries zinarudi kazini.
Mm.
Mm.
Yeah.
Pale ambapo utakuwa umeshatibu kila kitu. Ndio maana huwa nawaambia wanawake wengi, mimba ni zawadi.
Mm.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Baada ya kuwa mwili wako umeweka kwenye mazingira yenye afya njema.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba matatizo hayo yote niliyoyatamka huwa yanaleta mvurugiko wa homoni.
Mm. Wa homa.